Utawa pamoja na ubikira. Hakika tumeamuru katika kitabu chetu zawadi njema na ya ukarimu kwa yeyote atakayeugeukia mbali uovu na kuishi maisha masafi na mema. Baha'u'llah, maisha ya utawa, ubikira na matakatifu lazima yafanywe kuwa kanuni ya kuongoza katika tabia na mwenendo wa Wabaha wote, vyote viwili katika uhusiano wao wa kijamii miongoni mwa jamii yao wenyewe, na katika mahusiano yao na ulimwengu mzima pia. Kwa kurejea kwenye swali ulilouliza kuhusu msimamo wa Kibahai juu ya tatizo la ngono na uhusiano wake katika ndoa, Shoghi Effendi. Kwa kifupi, wazo la Kibaha juu ya suala la ngono limewekwa juu ya msingi wa imani kwamba ubikira lazima utumiwe na watu wa jinsi zote mbili, sio tu kwa sababu jambo lenyewe hustahili sifa kimaadili, bali pia kwa sababu ni njia pekee kwa maisha ya furaha na mafanikio ya ndoa. Kwa hiyo hairuhusiwi, na yeyote avunjaye kanuni hii sio tu atawajibishwa mbele ya Mungu, bali atapewa adhabu anayostahili kutoka kwa jamii. Imani ya Kibaha hutambua thamani ya msukumo wa ashiki za ngono, lakini hulaani matumizi yake haramu na yasiyofaa kama vile ufanyaji hovyo wa mapenzi, ndoa za mkeka na mengineyo. Matumizi yafaayo ya hisia za ngono ni haki ya kiasili ya kila mmoja, na ni haswa kwa madhumuni haya haya kwamba shirika la ndoa limewekwa. Shoghi Effendi. Maana ya ubikira na utawa ni kwamba kabla na baada ya ndoa yawepo maisha ya ubikira, utawa na yaliyotulia. Kabla ya ndoa ubikira kamili, baada ya ndoa utawa, na uaminifu kamili kwa mwenzi uliyemchagua. Aminifu katika vitendo vyote vya ngono, aminifu katika neno na tendo. Ni wazi kutoka mafundisho ya Baha'u'llah kwamba uhanisi, utawa, siyo hali ambayo mtu anapaswa kuikubali, kwani ni upindaji wa asili yake akiwa mume au mke ambao lazima izuiliwe na kushindwa. Hii inaweza kuhitaji jitihada kubwa, lakini ni sawa na jitihada ya mtu avutiwaye na watu kinyume cha jinsi yake, kuzuia tamaa zake, akiwa ni mwanaume au mwanamke. Zoezi la kujizuia nafsi katika jambo hili, kama vile katika mambo mengi sana ya maisha, una matokeo ya manufaa juu ya maendeleo ya roho. Nyumba ya Haki ya Ulimwengu.